Calling for an amendment of the Miraa Act to recognize muguka, a Miraa variety grown in Embu and some parts of Kirinyaga and Tharaka Nithi counties. Now, Mbeere North Member of Parliament Geoffrey Ruku observed that there is a great difference in the genetic composition of muguka grown in Mbeere and Miraa grown in Meru, adding that it must be recognized as such through the law. Ruku observed that farmers in Mbeere do not get full benefit from muguka farming since it is not recognized by law, adding that the amendment will sort out the gap. Speaking after flagging off the buying of sorghum by EABL at Sianyi in Mbeere North, the Member of Parliament vowed to push for the Miraa muguka regulation.
Lakini ikunyesha sama mahindi hata tunauza. Saa hii hakuna kuuza.
Hii mtama nimefurahia sababu tangu ingie nimeona imetuinua mahali pazuri sana. Wakati huu mwingine nitalima zaidi ya eka 3 au eka 3. Kwa hivyo ninafurahia mtama sana, na wengine nitawaambia walime, hata wale wanashiriki katika kanisa yangu tawajulisha uzuri wa mtama.
Wakubwa wangu walikuja hapa, najua ofisi yote ya breweries kuniliko, vile najua pengine Embu zaidi kumuliko, kwa sababu mimi nimekuwa Embu kwa miaka karibu miwili hivi. Na wakaanzisha huu mpangilio wa mtama. Wakati tulipatiwa mbegu, tuliambiwa twende tupande, soko hii, soko iko. Na hiyo soko si ati ukishachukua mbegu inakuachilia. Wakati mlichukua mbegu tulifuatilia kujua ni akina nani wamepanda. Tukarudi tukafuatilia kujua mtama unaendeleaje.
There's a difference between the genetic composition ya miraa ya Meru na muguka wa Mbeere, and that must be recognized as per the Article 11, Section 3B of our